Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka. Hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
Wakijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa.
Siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kisadaka, maana yake ni nini? Maana yake ni sadaka zitolewazo kinyume dhidi ya mzaliwa wa kwanza kiagano au mzaliwa wa kwanza kiuzao. Ni sadaka zitolewazo kinyume kwa lengo la kuzuia kile alichobebeshwa na Mungu kisitimie. Ni sadaka iliyobeba mazuio ya kiroho, mazuio ya kimwili na mazuio ya kiuchumi. Ni sadaka iliyobeba mazuio ya kiroho, mazuio ya kimwili na mazuio ya kiuchumi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18 hadi mstari wa 29. Kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika: haya ndiye anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Naye ajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini nina neno juu yako, nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake. Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua kuwa mimi ndiye nichunguzaye viuno na mioyo. Mimi ndiye nichunguzaye viuno na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kwa kadiri ya matendo yake. Lakini nawaambia nyinyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fumbo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine, ila nilicho nacho kishikeni sana hata nitakapokuja. Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vifondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Andiko letu la kukumbuka linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 4 na ule mstari wa 22 na 23. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nao umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Bwana asifiwe. Somo letu la vita vya lango la mzaliwa wa kwanza limegawanyika katika vipengele 4 mpaka 5. Kipengele cha kwanza ni vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kiagano. Nimeviandikia kitabu cha kwanza kwa wale ambao ni wasomaji. Kitabu namba 1 ni vita vya mzaliwa wa kwanza kiagano. Kitabu namba 2 ni vita vya mzaliwa wa kwanza kiuzao. Kuna tofauti mzaliwa wa kwanza wa kiagano na mzaliwa wa kwanza wa kiuzao. Leo nafundisha vita vya mzaliwa wa kwanza kisadaka. Sehemu ya 4 nitafundisha vita vya mzaliwa wa kwanza kiuchumi. Sehemu ya 5 nitafundisha vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kindoa. Nasema haya ili ujue wewe unayefuatilia somo unafuatilia nini. Mzaliwa wa kwanza wa kiagano ni tofauti na mzaliwa wa kwanza wa kiuzao. Ila kama hauelewi utasimama kwenye mzaliwa wa kwanza. Leo tunakwenda kipengele cha 3 kinachoongelea vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kisadaka. Tumesoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18 hadi 29. Tunaliona kanisa la Thiatira. Kanisa la Thiatira lilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500 baada ya Kristo. Hili kanisa lilikuwa eneo la Asia ndogo katika ufalme wa Lydia, Kingdom of Lydia. Kanisa hili kijiografia lipo katika nchi ya Uturuki ya sasa. Makanisa haya 7 yanapatikana Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3, yanawakilisha vipindi 7 vya kanisa kiunabii. Makanisa haya 7 nimeyatembelea moja baada ya jingine. Ni ziara ya siku 7 mfululizo ambayo watu tunaifanya kila tukipata neema kila mwaka. Na mwaka huu tunatarajia mwezi wa 10 huko mbeleni tunaweza kwenda kutembelea.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
Kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Kanisa hili kijiografia alipo yamebaki magofi. Kanisa hili ni kanisa kubwa sana, lilikuwepo miaka mingi mno. Kwa wale wasomaji wa Biblia, mkikumbuka tulikotoka, kanisa maana yake ni mwili wa Kristo. Kanisa maana yake ni mwili wa Kristo, ni mzaliwa wa kwanza wa Kristo toka kwa wafu. Kristo amefufuka, limbuko la waliolala. Kwa Yesu anafanyika limbuko, mtangulizi. Kufa kwake msalabani alikuwa analizaa kanisa. Kwa hiyo kanisa ni mzaliwa wa kwanza. Kanisa ni mzaliwa wa kwanza. Warumi sura ya 8 mstari wa 28 hadi wa 30. Biblia inamtaja Yesu Kristo mahali pale kama mzaliwa wa kwanza, mtangulizi katika yote. Warumi 8:28-30. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili au aliwaita, na wale aliowaita akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki akawatukuza. Kwa tunahesabiwa haki sisi kama kanisa kiagano kuwa wazaliwa wa kwanza mbele za Mungu. Yohana 1:12. Wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa haki ya uzaliwa wa kwanza kiagano ipo kwa kila aliyeamini. Kinachotufanya sisi tuwe na haki ya uzaliwa wa kwanza ni Yesu aliyekufa akafufuka, yu hai milele na milele ndani mwetu. Kwa Biblia inasema ametuhesabia haki. Kwa sababu tumehesabiwa haki, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, ndani yake tunatembea, ndani yake tunamiliki, ndani yake tunatawala. Matendo ya Mitume 17:28. Ndani yake tunaishi, nasi tunaishi ndani mwake. Kwa hiyo sisi ni wazaliwa wa kwanza. Matendo ya Mitume 17:28. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda, na kwa kuwa uhai wetu umefichwa ndani yake. Kama umeokoka kiagano, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Kwa Bwana anakutambua wewe kama lango la mzaliwa wa kwanza popote utakapokuwepo. Kanisa la Thiatira tumesoma habari zake Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18 hadi 29. Linawakilisha kipindi cha nne cha kanisa, kipindi cha maovu ya kanisa. Kanisa hili la Thiatira lipo katika nchi ya Uturuki. Nchi ya Uturuki kibiblia inaitwa Asia ndogo ama Asia Minor. Mji wa leo wa Uturuki mkuu unaitwa Istanbul. Kabla ya kuitwa Istanbul ulikuwa unaitwa Constantinople. Unaitwa Constantinople kwa sababu ya Kaisari Constantino, yeye aliyepokea Ukristo mwaka wa 313 baada ya Kristo. Akaujenga ule mji, akauita kwa jina lake Constantinople. Mama yake Kaisari Constantino alikuwa anaitwa Elena. Sikia Mtakatifu Elena, mama yake Constantino. Huyu mama alimwamini Yesu before, kabla ya mwanaye. Baadaye akaja Constantino naye akaamini.
Akaamua kutangaza kwamba Ukristo ndio dini ya serikali, ndio chanzo cha kanisa la Roman Catholic. Kwa wale ambao ni Waroma wenzangu, ukisali ile sala ya nasadiki kwa Mungu Baba, kikao cha kuitunga ile sala kilifanyikia Nikea. Nikea iko Uturuki. Ukienda Uturuki leo ni nchi ya Kiislamu, 99% ni Islamic. Lakini kabla ya Uislamu kuingia Uturuki ilikuwa ni nchi ya Kristo 100%. Leo kanisa hakuna. Mzaliwa wa kwanza kapoteza nafasi. Kumbuka kanisa kama kanisa linaanza siku ya Pentekoste. Matendo ya Mitume sura ya 2. Kanisa hili likapoteza nafasi. Leo kienda katika nchi ya Uturuki imebaki historia. Kwa wale wanaofahamu na msiofahamu, tunaelimishana tu. Ukienda katika nchi ya Uturuki kuna vitu vya kihistoria kama fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu. Ipo kwenye makumbusho ya taifa. Ilifikaje huko? Ilipelekwa na kina Konstantino. Kanisa la kwanza lilipoanza lile la mitume linawakilishwa na kanisa la Efeso, lilianza mwaka 33 mpaka mwaka 100 baada ya Kristo. Ukisoma Biblia vizuri, kitabu cha Matendo ya Mitume inasema kukatokea adha. Kasoma Matendo ya Mitume sura ya 7, unaona kina Stefano wanauawa. Biblia inasema kanisa likatawanyika. Kwa mwanzilishi wa kanisa Uturuki ni Yohana Mtakatifu, aliyeandika Injili ya Yohana, aliyeandika waraka wa Yohana na aliyeandika kitabu cha Ufunuo. Yeye ndiye aliyekuwa mchungaji wa kwanza kule Efeso. Ukienda Efeso kanisa hakuna, yamebaki magofu. Yohana Mtakatifu aliishi Efeso, akaishi pamoja na Bikira Mariam. Nakumbuka pale msalabani Yesu alimwambia Yohana, mama tazama mwana na mwana tazama mama. Biblia inasema tangu siku ile akamchukua kwenda naye nyumbani. Wapi? Efeso. Kwa kienda Efeso kwenye milima ya Biribiri kule kuna nyumba ya Bikira Maria alikuwa anaishi. Lakini ukienda katika nchi ya Uturuki, kitu cha pili cha kihistoria ambacho kiko pale ni kichwa cha Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu. Injili ya Luka sura ya 3, Yesu anabatizwa. Kwa Yesu akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akauawa na Herode, kama mnakumbuka kwenye birthday. Kichwa chake akapewa mwanae kama zawadi. Kwa maana yake kilikaushwa. Kile kichwa kiko Uturuki. Ni historia tu. Lakini ukienda katika nchi ya Uturuki utakuta mkono wa Yohana uliokatwa kamea na vitu vingi vingi vya kihistoria. Yale makanisa makubwa yaliyokuwa yamejengwa na kina Konstantino Warumi yamegeuzwa leo kuwa misikiti. Kanisa la kwanza lililogeuzwa kuwa msikiti ni kanisa la Hagia Sophia. Kanisa la pili lililogeuzwa kuwa msikiti ni Hagia Irene. Leo ni msikiti, watu wanaswali. Na kanisa lingine lililogeuzwa kuwa msikiti leo linaitwa msikiti wa Buruu. Ukiingia ndani unakuta icon, zile alama za Kiroma zimo ndani, lakini msikiti lina uwezo wa kubeba watu 10,000, lakini msikiti. Tumesoma kanisa la Thiatira. Niko kwenye lango la mzaliwa wa kwanza. Vita vya lango ya mzaliwa wa kwanza, vita vya lango ya mzaliwa wa kwanza, anapigana vita kisadaka. Biblia inasema Ufunuo 2:20, nina neno juu yako Thiatira, kwamba wamrizia mwanamke yule Yezebeli anayewafundisha watumishi wangu na kuwapotosha. Yeye ajiitaye nabii. Maana yake Yezebeli ni mfumo wa kiroho uliobeba mafundisho potofu ndani ya kanisa, uliobeba mafundisho potofu ndani ya kanisa, ndani ya mzaliwa wa kwanza. Limekuja kwa sura ya unabii. Mwanamke Yezebeli, Yezebeli ni jina, alishakufa, ni marehemu. Kumbuka Yezebeli alikuwa ni mke wa Ahabu. Kumbuka Yezebeli alikuwa ni Msidoni wala sio Mwisraeli, lakini fundisho lake halijafa mpaka leo. Kwa hapa anapoongea, anaongea habari za fundisho, haongei habari za mtu. Kwa mzaliwa wa kwanza kiagano sio mtu, bali ni fundisho, bali ni mfumo. Yesu ameacha fundisho. Kwa Biblia inasema Yezebeli Kaja kwa sura ya kinabii, kaja kama nabii, kakaribishwa kanisani, kapewa madhabahu, watu wamemwamini, amewafundisha. Kwa akalifundisha kanisa. Biblia inasema kura sadaka zilizotolewa kwa miungu, kwa sanamu. Kwa neno nalotaka hapo sadaka. Maana yake ili kanisa likawekewa sadaka, likara sadaka, likafa, leo halipo. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 23. Bwana anasema Israeli ni mwanangu. Wale ambao wamefuatilia mafundisho, nimewafundisha nikasema Israeli sio mtu, Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza. Ndani ya Israeli kuna Yakobo, ndani ya Israeli kuna Rubeni, ndani ya Israeli kuna makabila 12 ndani ya Israeli. Kwa wakati Mungu anasema Israeli ni mwanangu, kwa nini Mungu aseme Yusufu ni mwanangu, aseme Israeli ni mwanangu? Aliyeuzwa kwenda utumwani Misri ni Yusufu. Mwanzo 37 ule mstari wa 31, Biblia inasema wakati wanamuuza Yusufu, ndugu zake wanachinja mbuzi, wakamwaga damu ya mbuzi. Kibiblia ni sadaka, damu inawakilisha uhai. Walikuwa wanamchinja Yusufu. Mwanzo 37:31. Wakamuuza Yusufu, wao kama wao wakachinja mbuzi, wakapeleka damu kwa mzee Yakobo, wakamwambia mzee, tambua hii damu ya mwanao. Mzee Yakobo alipoiona damu, maana yake alipoiona sadaka, akaanza kuomboleza. Wale waliomnunua Yusuf wakaenda kumuuza kwa Potifa, akida wa Farao. Kwa Potifa, akida wa Farao, yeye alinunua sadaka, hakununua mtu. Kwa nje ni mtu, kwa ndani ni sadaka. Yule mbuzi aliyechinjwa ndiye Yusuf. Yusuf kibiblia, kiagano, ni lango la mzaliwa wa kwanza wa mzee Yakobo. Kiagano. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Rubeni ni mzaliwa wa kwanza. Haki ya mzaliwa wa kwanza amepewa Yusuf. Rubeni kwa kuzaliwa ni namba 1. Yusuf kwa kuzaliwa ni namba 8, lakini kiagano haki ya mzaliwa wa kwanza ni Yusuf. Kwa ndugu zake walipokuwa wanamuuza, walikuwa wamuuzi Yusufu, walikuwa wanauza alichobeba Yusufu. Walimwambia kaka zake, ukisoma Mwanzo 37, wewe bwana mdogo, wewe mtoto wa nani, unaweza kutawala sisi kaka zako? Kwa ugomvi wa kaka zake dhidi ya Yusufu ilikuwa ni nafasi. Yale maono Mungu aliyomuonyesha ni ya kinafasi. Kwa walipokuwa wanamuuza, walikuwa wanauza nafasi. Waliuza position yao. Na kwenye nafasi ndipo kuna maisha, na kwenye nafasi ndipo kuna baraka zao. Misri ikamnunua Yusuf. Mwanzo 46, Biblia inasema akatoka Israeli akamfuata Yusufu Misri. Akaondoka Israeli akamfuata Yusufu Misri. Biblia inasema hawa ndio wana wa Israeli walioingia Misri. Wa kwanza anaitwa Yakobo, wa pili Ruben. Wa kwanza aliyeingia Misri, Biblia inasema hawa, naomba nikusomee. Biblia inasema haya ndiyo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri. Wa kwanza Yakobo. Wa kwanza aliyeingia Misri ni Yakobo na wanaye. Mstari wa 26, Mwanzo 46. Nafsi za wote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri walikuwa ni nafsi 66. Mwanzo 47 mstari wa 27. Biblia inasema Israeli akakaa katika nchi ya Misri katika nchi ya Gosheni, wakapata mali umo, wakaongezeka na kuzidi sana. Mstari wa 28, Yakobo akaishi katika nchi ya Misri. Kwa hapa tunamuona Israeli na hapo hapo tunamuona Yakobo. Nilifundisha hapo kidogo. Israeli akakaa Misri, Yakobo akaishi Misri. Ili Yakobo haishi Misri, lazima awe ndani ya Israeli. Lango la kiagano ni Israeli. Ili wewe ufanyike lango la mzaliwa kwanza, lazima uishi ndani ya Yesu. Nje ya Yesu unapoteza haki. Nje ya Israeli unapoteza haki. Kwa wale wasomaji wa Biblia mnafahamu, Yusufu alikuwa waziri mkuu lakini mtumwa. Ndiyo maana alipokufa Yusufu, Biblia inasema akainuka Farao mwingine asiyemjua Yusufu, akawatesa wana wa Israeli. Hajasema akawatesa akina Yusufu. Yusufu alipokufa, manake lango lake lilifungwa. Lakini Biblia inaeleza kazi ya Yusufu ilikuwa ni kuwafungulia mlango wa kuingia Misri. Kwa wale walichokinunua, walinunua lango, walinunua sadaka, sadaka ya kuwafanya wana wa Israeli kuwa watumwa. Sasa swala la kwamba utumwa unaanza lini, hilo ni jambo lingine. Unaweza wewe ukawa unajua mambo, ukawafundisha wanao wakayakataa. Wakiyakataa wanao watabeba uovu wao, japo wewe ulikuwa umeokoka. Ezekiel 18:20. Lo, itendayo dhambi ndiye atakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanae. Narudia, Yusufu kama sadaka. Kaka zake walimuuza, sio kwenda kuwa waziri mkuu, walimuuza kwenda kuwa mtumwa. Kwa kila sadaka itolewayo ina malengo. Kila sadaka itolewayo ina malengo. Mungu hachelewi wala hawai, isipokuwa anajibu kwa wakati wake. Kutokujibiwa leo kwa maombi yako haina maana Mungu hajakusikia. Mungu anasubiri wakati. Walipeleka sadaka ya kuwafanya watumwa, wakati ulipotimia wakawa watumwa. Kutoka sura ya kwanza. Sadaka zako zilipo ndipo nawe ulipo. Luka 12:34. Walitoa mbuzi, walitoa sadaka ya Yusufu, walitoa sadaka ya kuwafanya wao kuwa watumwa. Swala la kwamba utumwa ulianza lini ni kazi ya Mungu. Unaweza ukatenda mema leo, Mungu akaja kumlipa mwanao mema wanne. Wewe haupo, lakini mema yako yatanena. Kalenda ya Mungu sio ya mwanadamu. Biblia inasema Yusufu mtu alipokufa, kafa mtu, sadaka imebaki. Waliingia hapa kuwa watumwa, wakawapeleka kazini kisadaka sadaka, wakawa watumwa kisadaka. Kwa nini? Nenda kasome Mwanzo 15. Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa mtumwa katika nchi sio yake miaka 400. Mwanzo 15. Biblia inasema Yusuf waziri mkuu akaondoka. Kwa Farao alipokuwa anaangalia, anamuona Israeli sio Yusufu. Akalifunga lile lango, akalitumikisha lile lango, na wana wa Israeli wakalia. Kutoka sura ya 2 mstari wa 24 hadi 25. Walipolia, Mungu akalikumbuka agano aliloagana na Ibrahim mtumishi wake, akalifuata agano. Kutoka sura ya 12 mstari wa 12, Bwana anasema nitafanya hukumu, nitaihukumu miungu ya Misri iliyowanunua. Bwana anatangaza hukumu ya kisadaka. Hii sio hukumu ya kibabe, ni hukumu ya kisadaka. Kutoka 12:12 ni hukumu ya kisadaka. Maana yake anawaambia mliingia hapa kwa damu, mtatoka hapa kwa damu. Mliingia hapa kwa sadaka, mtatoka hapa kwa sadaka. Anasema nitakapoiona damu kwenye mlango mlioingilia, nitakapoiona sadaka kwenye mlango uliowaingiza utumwani, nitawakomboa.
Waliingia utumwani kwa sadaka, wanatoka utumwani kwa sadaka. Kwa Pasaka ni sadaka, sio sikukuu. Pasaka ni sadaka. Yesu ni Pasaka, Yesu ni sadaka. Yohana 3:16. Baada ya Mungu kuiona sadaka kwenye mlango, Israeli wakapita. Ukisoma Kutoka 12:29, matokeo ya hiyo sadaka, wakati wanachinja, alikuwa anachinjwa mtu kiroho. Kwa mzaliwa wa kwanza wa Misri, ambaye naye alikuwa ni sadaka ya miungu inayoshikilia Israeli katika nchi ya Misri. Bwana aliua mzaliwa wa kwanza. Lakini alimuua vipi? Alimuua kwa sadaka. Kwa sadaka ya Pasaka imebeba uhai kwa Israeli, imebeba mauti kwa Misri. Ili mzaliwa wa kwanza wa Misri afe, ambayo ndio mzimu unaoshikilia wana wa Mungu, ilibidi wana wa Israeli kila nyumba watoe sadaka. Utasoma Kutoka 12. Wakati wanachinja usiku wa manane, kile kisu kinapita kule, mtu anakufa. Wakati wanachinja, hawa wanatoa sadaka, upande wa pili unaangamia. Farao akatoka na wakuu wake na majemedari wake. Kwa mara ya kwanza ikulu haikaliki. Kutoka 12:29, soma pale. Farao akanyanyuka. Kwa nini ananyanyuka? Aliyekuwa anamketisha kwenye kiti kafa. Farao sio mtu, Farao ni lango la mzaliwa wa kwanza wa Misri. Kwa hili ufalme wa Misri uwepo, sadaka iliyokuwa inaweka ufalme ni kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama wa Misri, ndiko Farao alipokuwa anakaa. Kwa Farao akikaa chini kuna damu za watu amewakalia. Ndio maana kila nyumba alikuwa anaitawala. Kamkalia mzaliwa wa kwanza ndio lango. Kwa Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa kwake mwenyewe kafa, wa msaidizi wake kafa, wa mchawi mkuu kafa, wa mganga mkuu kafa, wa msoma nyota kafa. Kila mtu akawa analia roho kwake. Watu wote wakatoka ndani, wameweka mikono kichwani, wanasema tumekwisha kufa sote. Swali la kujiuliza, kifo kilitokeaje? Wakati wanachinja, idadi ya kondoo waliochinjwa ndio idadi ya Wamisri waliokufa. Baada ya wana wa Israeli kuvuka, vita ya kwanza ya kisadaka waliipigana walipofika Mlima Sinai. Kwa hiyo hujasikia point, andika vita ya kisadaka. Wana wa Israeli baada ya kutoka Misri kama lango, walipofika Sinai ndipo walipokutana na vita katika ulimwengu wa roho inaitwa sadaka. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kipindi hiki Musa ameenda kwenye mlima Sinai kwenda kuomba. Kwa wale wasiojua mlima Sinai kwa sasa huko Misri, zamani zile palikuwa panaitwa Midiani. Kwa Midiani walikaa wa Midiani, na Wamidiani ni wana wa Ibrahimu. Ibrahimu alioa mwanamke mwingine baada ya kufa Sara, anaitwa Ketura. Mtoto mmoja wapo wa Ketura anaitwa Midiani. Kwa mtumishi wa Mungu Musa alikaa Midiani miaka 40. Kumbuka alipoua mtu, kitabu cha Kutoka sura ya 2, akakimbilia Midiani kwa Yethro, kuhani wa Midiani. Kwa hawa wa Midiani ni uzao wa Ibrahimu kwa mwanamke anaitwa Ketura. Baada ya kukaa miaka 40 kule, kitabu cha Kutoka sura ya 3, Musa akaitwa pale pale kwenye mlima Sinai. Ukienda mlima Sinai leo kuna kichaka cha Musa. Kwenye Kiswahili wanasema kijiti, kwa Kiingereza tunasema burning bush. Kichaka kilichokuwa kinawaka lakini hakiteketei. Musa akasikia sauti toka ndani ya moto. Kile kichaka mpaka leo kipo.
Lakini ukipanda kule juu kwenye mlima ni mrefu sana, panda zaidi ya masaa 6-7, utakuta pango la Elia Mtishbi. Baada ya kuua wale manabii wa Baali, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 na sura ya 19, Elia anakimbia asiwahi na Yezebeli, alikimbilia Horebu. Horebu ndio mlima Sinai. Kipanda juu utafika kwenye mlima wa Musa au kwenye kilele cha Musa alipokaa siku 40 akapewa amri 10 za Mungu. Wakati anashuka amebeba zile mbao za amri 10 za Mungu. Watu wakamwambia Haruni mchungaji, Musa kashakufa. Kuna watu wana haraka sana. Ili Musa hawakombee wana wa Israeli, Mungu alimwandaa miaka 40. Uone miaka mingapi tangu uokoke? Utumishi ulio bora lazima uandaliwe. Uwezi ukakurupuka ukaanza kuhubiri, kufundisha bila kuandaliwa. Kwa sababu Haruni hakuandaliwa. Angalia vituko. Haruni alikuwa ni mchungaji ambaye hana sikio la Mungu. Anachoambiwa amina, amina, amina. Tuna Wakristo ambao wameitwa na Mungu lakini hawana masikio ya kumsikia Mungu. Wana masikio ya kusikia hawasikii. Wana macho ya kuona hawaoni. Wana mikono ya kushika hawashiki. Wana masikio ya kusikia hawasikii. Wana macho ya kuona hawaoni. Wamefanya kina Yezebeli ndio wanaowaonea, ndio wanaowaambia. Huwa anapigiwa simu, mchungaji nitabirie. Namuuliza uko wapi? Anakuambia labda niko Tabora au Arusha. Naomba niambie juu ya maisha yangu. Kaambia Yesu anaokoa. Mimi sio mganga wa kienyeji. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu ni taa. Lakini leo kuna Wakristo wametugeuza wasoma viganja na nyota. Biblia inasema Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mkristo usome Biblia. Kila siku unapaswa kusoma sura 4 za Biblia, sura 4. Ili kufika mwezi Desemba huo umemaliza kusoma Biblia. Angalia muda unaotumia kwenye message za kuchat. Tafutie operator. Unaweza ukatumia masaa 8 kwenye umbea, cha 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 cha, kama mgonjwa fulani. Leo Mkristo andika, soma Biblia sura 4 per day. Amka asubuhi saa 11 soma. Kabla hujalala soma, weka nizamu. Kumbuka Musa alikuwa ni jenerali wa jeshi la Farao. Bwana anamuondoa kwenye ujenerali, anaenda kumfanya kuwa jenerali wake kuchunga mbuzi na kondoo. 40 years. Bwana alimuonyesha Musa njia. Israeli waliyaona matendo makuu. Aliyekuwa anajua njia ni Musa. Mchungaji Haruni akaambiwa na watu, Musa kafa. Kafa. Mzee, siku ya 39 hii. Tunaomba Haruni utengenezee Mungu kama yule wa Misri. Kutoka 32 mstari wa kwanza hadi wa 14. Bwana aliwapa dhahabu, Bwana aliwapa fedha. Kutoka sura ya 12 wanatumia uchumi wao kutengeneza Mungu. Wakatoa pete zao, wakatoa dhahabu zao, wakatengeneza ndama, wakavaa utukufu wa ndama. Walipotoa sadaka za ndama kukatokea nini? Twende Zaburi 106. Wakafanya ndama kule Horebu, maana yake Sinai. Wakaisujudu sanamu ya kuyeyusha, wakabadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Wakamsahau Mungu Mwokozi wao aliyewatenda makuu katika Misri. Hiyo ni Zaburi 106 mstari wa 19 hadi 21. Wakabadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Ndiyo maana Bwana anasema waziwazi, sadaka zako zilipo ndipo na wewe ulipo. Luka 12:34. Sadaka zako ziko wapi? Sadaka ni maisha ya mtu. Mambo ya Walawi 17:7, Mungu anasema msitoe sadaka zenu kwa majini. Kuna watu wamevaa majini kwa sababu walitoa sadaka kwa majini.
Biblia inasema Israeli wakajaribu nafsi yao, wakajaribu nafsi zao pale mlima Sinai, nafsi zao zikaharibika. Mungu akamwambia Musa, hawa watu wote nawaua. Musa akamuomba Mungu, akamwambia Babu, siwaue, naomba warehemu. Isikilize ninachotaka kufundisha. Sadaka ya mtoto wake ilipo ndipo alipo. Usisahau hilo. Biblia inasema wakavaa utukufu wa nini? Wa ng'ombe na majani. Wakawa kama ng'ombe tu. Kaangalia kilichotokea. Walikaa mlima Sinai miaka 38 kama ng'ombe tu. Miaka 38 hawasongi mbele, kama ng'ombe tu. Unanielewa? Kile kizazi chote kikafa. Walikaa mlima Sinai wanazunguka kama ng'ombe tu miaka 38. Kile kizazi kilichovuka bahari ya Shamu kikafa. Watu wengi walifia jangwani. Wakabaki kina Musa, Haruni, Yoshua na Kalebu ndio wanakwenda kuja kufia kule Pisga. Watu walioanza safari toka Misri walioingia Kanani ni wawili, Yoshua na Kalebu. Zaburi 106 mstari wa 19 hadi 20, wakavaa utukufu wa ng'ombe, wakawaza kama ng'ombe. Do you understand my friend? Wakawaza kama ng'ombe, wanaona kama ng'ombe, wanafikiri kama ng'ombe, wamevaa utukufu wa king'ombe, wakawa ng'ombe ng'ombe. Miaka 38 wanazunguka. 38 years. Hakuna maendeleo, anazunguka tu. Ana kibanda kile kile. Tajenga, nitajenga kibanda kile kile. Mwaka wa kwanza kibanda, mwaka wa pili kibanda, mwaka wa tatu kibanda. Lakini ukisoma program zake ameandika, nitakuwa, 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 nitakuwa. Kaandika mpaka magorofa, kaandika mpaka University of Dar es Salaam, kaandika mpaka vitu vingi ukivisoma vipo, lakini vinazunguka kama ng'ombe. Mo. Sadaka zako zilipo ndipo na wewe ulipo. Mlivyozunguka kama ng'ombe, sasa yatosha. Walipotoka pale sasa, wengine wameshapukutika, kile kizazi chao kikaondoka. Musa akasema safari inaendelea. Zuio la sadaka ya pili. Sio kama unanielewa. Ya kwanza tangu waokolewe ni 32 Kutoka 1:14. Sadaka ya ndama ya ng'ombe, wakawa ng'ombe. Walitoa wao wenyewe. Unapochukua fedha yako ukanunua mafuta, ukanunua vitambaa, utakuwa ng'ombe tu. Yesu hafananishwi na maji, hafananishwi na kitambaa, hafananishwi na bangili. Wewe vaa mabangili yao, utakuwa kibangili bangili. Wakabadili utukufu wao. Yohana 1:14 anasema Yesu alipokuja kwetu tukauona utukufu wa Mungu. Leo utukufu wa Mungu unautia ndani ya chupa, unatia ndani ya begi, unasafiri nao. Yezebeli ameliingiza fundisho lake ili aharibu wa Kristo. Mungu anasema nitafute utaniona. Wewe unasema nanua mafuta nitamuona humo ndani ya chupa. Utakuwa na Mungu kwenye chupa. Utafanana na kibotro. Wanasema hawa tutengenezee Mungu. Walimuona wapi? Kule Misri. Tumezoea vitu vya uongo uongo, vya kuvaa vaa. Unafikiri Mungu anavaliwa kama nani? Kama ilizi. Yesu anakaa ndani mwetu na sisi ndani mwake. Hatuhitaji kuvaa kacha kwamba leo kuna bangili ya upako ukiwa umeivaa eti ile bangili itakulinda. Bangili, bangili katengeneza Mchina. Yezebeli hajifanyaye nabii, anakuja na fundisho lake la kuua. Wewe nunua, tuna hela bwana, nunua. Lakini mkwamo wako Mkristo upo kwenye sadaka zako. Na ukitaka kujua kwa shetani kuna mashabiki wengi, wewe chukua kibuyu jifanye mganga, nenda stendi. Weka kibuyu pale, kipake nani, kipake kiwi. Alafu chukua na majivu, alafu zungusha mduara, alafu chukua nunua kacha moja kule mjini mvishe kibuyu, alafu chukua na mkia wa ng'ombe, alafu anza kuchezesha, alafu jitie na kitambaa chekundu mwanangu. Utashangaa watu stendi pale wanasimama wanasubiri mzee. Kinachotusumbua Ni utamaduni, kacha. Kuzaliwa kwetu, tulizaliwa kwenye cha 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 cha. Tunafikiri na kwa Mungu ni cha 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 cha. Unanielewa? Vitu vya ovyo vinavuta watu wengi wa ovyo. Wakaenda safari yao, wakafika eneo lingine. Hapo sasa waliwekewa sadaka na maadui zao. Kuna sadaka zinatolewa na watu kinyume, we una habari. Kitabu cha Hesabu sura 22, kitabu cha Hesabu sura 23 na kitabu cha Hesabu sura 24 na 25. Wana wa Israeli walipofika katika nchi pale, wakawakuta wana wa Rutu. Rutu ni ndugu yake Ibrahimu. Wale watu wa Moabu wakamtafuta mganga toka kijijini kwao, anaitwa Balaam, Mesopotamia, uhuru wa Kalidayo, ambako Ibrahimu anatokea babu. Ukisoma Hesabu 22:6, lengo la sadaka ya Balaam ni kuwadhoofisha wana wa Israeli. Anadhoofisha nini? Kile walichokibeba. Wewe kama lango la mzaliwa wa kwanza, kuna vitu Mungu amekubebesha, wameshaviona, ndio maana wanakuroga. Kweli mbele yako kuna damu ya Yesu, there is no problem. Hilo halimzuii anayekuchukia, anayetaka kukaa kwenye nafasi yako asikushughulikie. Watu hawa wakatoa sadaka, wanamwambia Balaam, njoo uturogee, njoo uturanie, maana hawa wana nguvu. Walichokuwa wanakiroga ilikuwa ni nguvu, sio Israeli. Anasema natoa sadaka hizi, njoo unilogee, unilanie, unizofishie, maana huyu ana nguvu kuliko mimi, anafanya biashara kuliko mimi, ana watu wengi kuliko mimi, anasomesha kuliko mimi, anaendelea kuliko mimi, njoo unilogee. Kwa kama Israeli asingekuwa na nguvu, asingerogwa. Kama wewe hauna nguvu, usingerogwa. Wanachokiroga ni kile ulichokibeba. Wakatolea sadaka kufisha nguvu. Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 3. Balaamu akamwambia Baraki, simama karibu na sadaka zako. Balaamu akabeba sadaka akasimama nazo kwenye madhabahu. Bwana ameniambia nikuhimize ufahamu hii vita ya kwenye mlango, ufahamu vita unayopigana nayo. Ukitafuta watu kwa macho hutawaona, wanakuja kisadaka. Wakati wanaingia Moabu walipokelewa na ngoma. Wanaingia ndani ya nyumba wakasema, jamani, kuna sanduramate hapa. Wakapiga ile sanduramate, kajuisi, kanyama, kamaharage, kakuku. Tukija kule kwetu wanasema suna kidogo, Wasukuma tunasema sanduramate. Wale wakara sadaka. Thiatira wakara sadaka, na hawa wakara sadaka. Thiatira wakafa, na hapa wakafa watu 24,000. Kitabu cha Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9, wakafa watu 24,000. Kilichowaua ni sadaka. Kwa yale manuizo yaliwekwa ndani ya chakula. Kwa sadaka inabeba kile ilichobebeshwa. Kuna watu kwa sababu ya sadaka vipawa vyenu vimekufa. Ulienda ukalishwa, ulienda ukanyweshwa, ulienda ukakaribishwa, ulipewa na zawadi kabisa. Unashangaa mtu umeajiriwa kazini tu. Dada, mimi nimekupenda, na unasema asante bila kutafakari. Ni dada mwenzako. Kumbe kashaona ulichokibeba, anatafuta ukaribu. Chukua namba yangu. Haraka haraka, si umeingia kazini bwana, network. Bila kumuuliza Mungu, rafiki yangu ni yupi na adui yangu ni yupi. Ukipata rafiki, omba Mungu, nipe macho, huyu ni rafiki au kidudu mtu. Any friend for business, rafiki yoyote wa biashara, rafiki yoyote kazini, kabla hujamkubali kuwa rafiki, omba Mungu. Daudi alizungukwa na watu wengi, rafiki wa kweli alikuwa ni Yonathani. Nchi nzima mtu mmoja ndio rafiki yake, Yonathani. Hata wana wazao walimsaliti, lakini Yonathani alikuwa ni moyo wa Daudi, na moyo wa Daudi ni moyo wa Yonathani.
Lakini leo tuna marafiki bandia na wanatuumiza kweli kweli. Wanatulisha vitu vya ajabu. Mwesha vitu vya ajabu. Tuna marafiki ambao hawakutoka kwa Mungu. Tumepandikiziwa vidudu watu. Kila siku wanawaza kama fisi, mkono udondoke lini wa ule. Matokeo yake, kwa sababu uliwaamini, siku wakikubetray, siku wakufanyia umnyama wao, siku wakifunua sura yao, unaanza kukaa chini na kapresha. Wakia. Swali la kwanza, ulipomchagua rafiki, ulimuuliza Mungu? Umempata rafiki, toa sadaka kwanza ya kumkagua. Mwambie Bwana, naweka sadaka hapa. Kama huyu ni rafiki wa kweli abaki, kama ni kidudu mtu atawanyike na matege yake. Utashangaa aliyekuwa anakuchekea jana anaanza kuona wewe nyanya mbovu. Halafu nawe kwa sababu hujielewi unaanza kusema mchungaji, na roho ya kukataliwa, kila mtu kazini ananikataa. Unataka ukae na wachawi? Sadaka ulizokula, zawadi ulizopokea zimekuua. Afanane na sisi ng'ombe mla majani huyu. Kasome Zaburi 106:35. Wakajichanganya na watu wa mataifa, wakaiga matendo yao. Walikuwa muombaji, sasa hivi unakaa na wacheza taarabu, kidole juu. Yako wapi maombi yako ya kwanza? Iko wapi mikesha yako ya kwanza? Kiko wapi kipawa chako? Ulipookoka ulikuwa fire by fire. Leo unajivunia kaibada ka Jumapili. Umepigwa. Napenda kulala kuliko maombi. Nionyeshe rafiki yako. Kuna watu wengine hapa, mnawapa watu sadaka walete mbele. Dada, umeenda. Sadaka yako leta mwenyewe hapa. Sio mbali. Ukiona wewe ni bisho, huwezi kutoka hapa kuleta sadaka. Jua wewe una problem. Ipelekee sadaka yangu. No, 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 no. Nenda nayo. Dada mmoja akaja hapa kaleta ubisho, kaandikiwa barua toka kanisani kwake anakochumbiwa, kaleta hapa. Hakunifikishia, akampa mtu. Mtu kaondoka na barua hizo kapeleka kwa mganga. Ndio hamna. Imebidi tupige mbinde mbinde, tunapiga mbinde mbinde, mapepo yanatoka. Yamepitia wapi barua? Barua alimpa nani? Dada moja hapa kanisani. Kuna watu wamejiingiza kwa siri. Wewe utamuona tu yumo. Anadunda namna hii kwenye maombi. Robo shataka. Osh. Sema jamani huyo kiroho, kumbe mbwembwe tu za mchana. Hebu jipime kiroho chako mwenyewe. Palipo na Mungu na miungu ipo. Nasema palipo na Mungu na miungu ipo. Pepo mchafu mtokapo mtu haendi mbali, anazunguka pale pale site. Unaweza ukashangaa unatoka hapa unafika pale unaombwa namba. Unatoa namba halafu unatuma message, I love you so much. Unamwambia pamoja na maombi yale ya kanisani, ala tulia. Ya Kaisari mwachie Kaisari, ya mchungaji mwachie mchungaji, chukua ya kwetu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Unaona mambo yalivyo? Unaombwa namba, unajiuliza ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, ni yeye. Lugha ya mbinguni ni yule, ni yeye, ni yeye. Unaweka mpaka na hapa kuangalia kwa binokula, ni yeye, ni yeye. Unanua na miwani kama ya Katunzi, unachungulia, ni yeye. Ukienda Usukumani kuna moto unaitwa muyanga, mavi ya ng'ombe, si ndio? Tunatengeneza shikome, tunatia muyanga, mavi ya ng'ombe yale. Ukienda kuvuna viazi, kuna viazi huwa vihivi, inaitwa isiibu, unakitia mle ndani. Mwanangu, choma mpaka asubuhi, ukikiminya kinatoa maji. Akiivi kwa moto wowote. Yaani moto wowote hakiungui. Kuna watu tutahubiri injili ni burudani. Wao wanasubiri tu katishe tu, wanakula masikio. Kwa hawa wakakaribishwa. Kwa picha ya nje ni upendo, kwa picha ya ndani macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hawaoni. Sitaki niseme wanangu, lakini tumepigwa kisawasawa kupitia sadaka, tumepigwa kupitia zawadi. Wakawalisha chakula, wala hawakuambia wanawaroga. Kila aliyekula kile chakula pale pale, awe ni mwanamke awe ni mwanamume, tamaa ya mwili inawaka. Kasome kitabu cha Hesabu 25, wakaanza kuzini, wakawakiana tamaa, wakafa watu 24,000.
Safari yao sio kufia Moabu, safari yao walikuwa wanakwenda Kanani. Kilichowaua ni sadaka. Lango la mzaliwa wa kwanza ili walizuie, wanaweka sadaka. Kitabu cha Luka 22, sadaka ya tatu ni sadaka iliyomzuia Yesu. Luka 22. Kwa wale ambao mnafahamu Yesu ni sadaka, Yohana 3:16. Ili amkomboe mwanadamu ilikuwa inabidi afanyike sadaka kwenye lango la mwanadamu. Ukisoma Luka 22 unamuona Yuda Iskariote anakwenda kwa makuhani, viongozi wa hekalu, wanampa sadaka vipande 30. Biblia inasema walikuwa wanatafuta njia. Biblia inasema Luka 22 mstari wa 2, na wakuu wa makuhani mstari wa 2, na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua. Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi anavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi, wakapatana kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwepo mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lango la mzaliwa wa kwanza linawekewa zuio ya kisadaka, vinaitwa vipande 30 toka hekaluni. Hawa makuhani ni viongozi wa hekalu, sio wafanyabiashara. Wakachukua sadaka kuizuia sadaka. Kukawepo vita kati ya sadaka na sadaka. Vita hii ya sadaka, nyuma yake kuna shetani, na nyuma ya hii sadaka nyingine kuna Mungu. Shetani akamuingia Yuda. Kwa sadaka ya vipande 30 ndani mwake ilikuwa na uvuvio wa kishetani. Luka 22 mstari wa 3 na wa 4 na wa 5 na wa 6. Hapa kuna vita ya sadaka kwa sadaka. Yesu ni sadaka, anatakiwa afanyike sadaka, na hawa wanatoa sadaka ili asifanyike sadaka. Kwa watu wanajua wewe ni nani, wanatoa sadaka ili yale ambayo Mungu alikusudia kwako yatimie, yasitimie. Kwa kinachouawa ni ndoto zako, kinachouawa ni maono yako, kinachokuuawa ni hatima yako, sio wewe. Hawa makuhani hawa wakatoa sadaka vipande 30 toka kwenye chombo cha hazina. Yuda alipokwisha kuichukua sadaka, angalia matokeo ya sadaka. Akasema, "We Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke." Yesu ambaye toka ajaja ametabiriwa miaka 33 ametangaza yeye anakwenda kuwa mkombozi. Dakika ya mwisho wakamtolea sadaka kinyume. Yesu anaomba, anasema, Baba, shughuli ile ulionituma basi. Ukisoma vizuri kwa kutulia, alikata tamaa. Ile morali aliyokuwa nayo ya kubeba msalaba ilikatwa kwa sababu kuna mtu kachukua sadaka. Yesu anasema, Mungu niondolee msalaba. Maana yake ni nini? Kazi aliyokuja kufanya hayuko tayari kuifanya. Makuhani waliweka sadaka ili Yesu asibebe msalaba wa ukombozi. Yesu anakata tamaa, Yesu anaomba. Ile huzuni aliyokuwa nayo ilikuwa ndani ya wanafunzi pia, na wenyewe wakarara. Anakwenda anawaamsha, amka tuombe. Hawakuna mwenye morali, wote chali. Baba mchungaji, endelea, tuko pamoja na wewe. Hakuna mwenye pamoja na wewe. Mungu akajua kilichotendeka, kwa sababu Mungu ndiye mtoa sadaka. Akashuka kuhakikisha sadaka yake inafika alikolenga iende. Akatuma malaika, akaja akamtia nguvu, akamwambia lazima ufike mwisho. Sadaka inabeba zuio, ikamzuia. Ile huzuni ikapita ndani ya kanisa zima. Kwa zuio linawekwa ndani ya sadaka kuzuia sadaka. Wakati wanasimama na sadaka zao, na wewe simama na sadaka yako. Bwana akashuka kusimama na sadaka. Sijui kama umesoma mstari unaofuata, ngoja usome. Injili ya Luka 22:43.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa ndani ya sadaka kuna nguvu. Inaweza ikawa ni nguvu ya kushusha ama ikawa ni nguvu ya kupandisha. Inafatana mtoa sadaka ana lengo gani. Wakati natafakari najifunza hapa, Bwana anasema liangalie kanisa la Thiatira. Leo alipo kilicholiua ni hila. Adui aliweka fundisha akaweka na sadaka. Leo nasoma bango la kanisa limeandika njoo kwenye ibada, sadaka sio lazima. Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Hujashtuka pale ni wapi? Leo unakwenda kanisani unasema naitoa roho yangu, wakati Yesu anasema sadaka zako zilipo ndipo na roho yako iliyopo. Wewe unatoa roho bila sadaka? Kasome Luka 12:34, sadaka zako zilipo ndipo na roho yako ipo. Wewe unasema natoa roho, sadaka umeiweka wapi? Kwa sadaka ilipotolewa kinyume, Yesu moyo ukashuka. Ashukuriwe Mungu, alikuwa anaomba. Wale ambao walikuwa waombi kulitokea nini? Biblia inasema baada ya maombi hayo, kufumba na kufumbua, Yuda mpokea sadaka kaingia. Full anointing ya kishetani. Jambo la kwanza alipofika akampiga Yesu busu. Shalom. Sio kila busu ni busu, nyingine mwanangu mdumange. Yesu anamwambia Yuda, unambusu mwana wa Adamu kwa kumsaliti. Yesu akafahamu maana ya busu. Na we dada, na we kaka, fahamu maana ya busu wanalokubusu ofisini. Mengine wamesha kuroga, wanajua umetuona jana usiku. Akamwambia wamsaliti mwana wa Adamu. Wangapi leo wanaweza kulipima busu? Wangapi leo wanaweza kupima kicheko cha mtu kwamba hiki ni cha hila? Kuna sadaka nyingine zinaletwaga hapa, lengo watu wasitoe sadaka. Kwa hakuna mtu atakufunga kwenye ulimwengu wa roho bila kutolea sadaka. Hiyo sahau. Wataweka sadaka kuzuia sadaka. We ni sadaka, uliyezaliwa na sadaka, ili usiwe sadaka wanakutolea sadaka. Yesu anakamatwa, Petro anachomoa upanga, anaanza kukata watu mapanga. Kaka mchungaji, mwinjilisti, tena nasime kwenye maombi. Roho nyewe ikamwingia Petro. Yesu akamwambia, oh, kaka unaharibu, rudisha upanga rani mwake. Auaye kwa upanga atauawa kwa nani? Hiyo roho ya kutafuta panga aliipata wapi? Shetani akiingia kazini utapigwa ngumi kanisani. Shetani akamuingia Yuda, akachukua sadaka, ikavuruga huduma ya Yesu. Kisoma Biblia akina Yohana, Marko, yeye aliandika Injili ya Marko, yeye aliona hata na nguo ni nyingi, akavua na kanzu akalitupa para, akikimbia manyegu. Kasahau ana jina la Yesu, hawezi kukemea. Lakini kibaya zaidi, nenda Injili ya Yohana sura 21, matokeo ya sadaka, wote wakaenda kuvua samaki. Wakati Yesu anakufa, anazikwa na amefufuka, hakufufuka na wale jamaa. Petro anawaambia, jamani, mimi narudi kwenye kazi yangu ya zamani, kanisani hakuna dili. Unashangaa mtu anaacha ibada, anaacha wokovu, anaenda kuuza baa. Kisa maisha magumu. Nani amekwambia maisha ya wokovu ni mepesi? Unamwachaje Yesu? Yohana, Petro aliitwa atavua watu. Yohana, Luka sura ya 5. Yohana 21 anarudia kazi yake ya zamani. Bondia anarudi kwenye bondia, mwizi anarudi kwenye mwizi, changu doa anarudi kwenye uchangu changu. Ameipata wapi spirit? Yuda aliwatolea sadaka. Kwa sababu sadaka aliyopokea Yuda ilikuwa imebeba roho ya mauti. Yuda mwenyewe alijinyonga akafa. Kabla hajafa akachukua zile sadaka akazirudisha. Jamani, hii sio biashara hii. Hii nyabuzanga hii. Anawarudishia sadaka. Wale jamaa walichokifanya, wakamwambia, amua mwenyewe tamaa yako. Shetani ni fundi kupandisha juu, kishafika kule juu anakuacha akuwekee ngazi. Ogopa shetani, ni muuni sana. Atakusindikiza utafanya uhalifu. Siku umekamatwa, hayumo, upako unaondoka. Hujawahi kukamata mwizi ameiba friji? Kaingia ndani kabeba friji, yuko peke yake. Amekamatwa nje kurudisha ndani, mwanangu msala. Anointing imeondoka. Beba na wewe wapi? Ananyanyua nguvu hana. Saa ya kuiba walikuwa na shetani, saa ya kurudisha chenji yuko peke yake. Jamaa kasha sepa, mtaalamu yule. Ogopa shetani mwanangu kuliko chochote. Ni mmoja tu ambaye ulipo yupo, anaitwa Yesu. Huyu anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Nitakuwa pamoja nao. Lakini shetani kwenye bonde la mauti haingii mwanangu. Anakuambia umeyataka mwenyewe, umeyataka mwenyewe, umeyataka mwenyewe, umeyataka mwenyewe, unaumwa. Atakupigia magitaa ya kila namna ukuzomea ili umtukane na Mungu uliyemtukana kabla. Ogopa shetani. Yuda akarudisha zile sadaka hekaluni. Alipozirudisha wale makuhani wakamwambia, damu ya mtu bwana, damu ya mtu hailiwi. Akawarushia na wenyewe akazirusha nje. Anakimbia kwenda kujinyonga, nao wanakimbia kwenda kununua makaburi, ili Yuda akimaliza kufa wamzike kwenye kaburi, awe wa kwanza kuzikwa kule. Shetani atakudanganya, atakuwekea na kitanzi na atakuwa wa kwanza kutangulia kwenye moto. Kama wao wanakataa kula sadaka za damu, wewe unakuwaje sadaka za damu? Ambacho Mungu amenisisitiza, I don't know kama nimefika sehemu nzuri, lakini nimefika. Nini nakitaka kwenu? Waambie hawa watu wangu, vita vya kiroho vinapiganwa kwa sadaka na sadaka. Waambie wasimame karibu na sadaka zao. Kama unafahamu kwa akili yako hii ya kawaida, kuna watu wamekuendea sehemu wakatoa sadaka kudhibiti, na wewe njoo sehemu toa sadaka kuwadhibiti. Ninaandaa akili yako na ufahamu wako. Kanisa letu haliwezi kwenda bila sadaka. Kama tunataka hili kanisa livuke kwenda ng'ambo, tulitolee sadaka ya kuvuka. Kuwa na ukumbi mkubwa sio malengo. Malengo ni kuwa na watu wengi, tuwafikie maelfu wengi. Zuio linawekwa kwenye sadaka. Biblia inasema Ibrahim akamtwisha sadaka Isaka. Kwa sadaka ikabeba sadaka. Lakini Isaka hakutambua ni sadaka, akamwambia baba, kuni zipo, moto upo, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Kwa Bwana akanisisitiza niwaulize, sadaka yako iko wapi? Tulitaka tumuombee mzaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa in your family, mzaliwa wa kwanza wa uzao. Na nikahimiza kabisa kila mtu andae sadaka kwa ajili ya kazi hiyo, kufungua lango la mzaliwa wa kwanza. Hebu inua mikono yako juu. Yoyote aliyewekewa kifungo cha sadaka kwenye lango lake, piga kelele. Wako waliofungwa kwa majini, walikutolea sadaka kwa majini, ukafungwa katika utukufu wa majini, na hapo ulipo unaitwa kiti. Wewe kiti cha majini, wewe kiti cha mizimu, wewe kiti cha uganga, piga kelele, itika kwa jina la Yesu. Upo kabila, mizimu ya Wajita, mizimu ya Wajaruo, mizimu ya Wakuria, piga kelele. Nimeshikilia huyo dada kwenye madhabahu, mmempaka rangi, rangi yenu mnamshikilia kama sultani. Uliuzwa kwa wafanyabiashara, uliuzwa kwa washihiri, uliuzwa kwa Wahindi, ukauzwa kwa Waarabu. Pete yako wamemeza, pete yako wamemeza, pete yako wamemeza, shirika yako. Siku ulipozaliwa walikufungisha ndoa ya mizimu. Leo napambana na mizimu katika ulimwengu wa roho. Yeye aliyetolewa sadaka kama lango la kutokuolewa, sarabo rakataka sarabo, Baba napambana. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe tena. Njoo ya Mkerewe. We njoo. Inua mikono yako juu, mshangilie Bwana.
Kwa jina naitwa Loveness Ibrahim Tabono, natokea Ukerewe.
Wakati nasema mtu wa Ukerewe kadondoka kule, kaja ndo huyo hapa. Meweka mikono, amefunguliwa, boti limeanguka kule.
Amina.
Ulikuwa unaota nini?
Nimeota ninavuka mto una maji mengi, nimebeba kitu. Kipindi nataka kuvuka, yule mtu kitu nilikuwa nimekibeba kikaingia kwenye maji. Pili kikaingia kwenye maji, kuna mtu akatokea mbele yangu. Alipotokea mbele yangu akanisaidia. Yaani alisimama tu, kitendo cha kusimama nikawa na nguvu, yule mtu nikamvusha. Sasa mimi kuvuka nikaanza kushindwa. Ghafla nilikuwa nimevaa kiatu kikapita na maji. Mimi baadaye nikavuka, nikaenda ng'ambo ya pita nikakutana na mtu, lakini ule mtu ameshapungua, amekuwa mdogo. Nikakuta kiatu changu, nikavaa, nikaondoka.
Wangapi wanaamini leo Bwana anamvusha? Baba, tunakushukuru. Waliyetaka aende na maji sasa anavuka. Inua mikono yako juu. Mkono wako Yesu uliodari na uachilia sasa.
Mlimuweka kwenye mto Kerebe. Toka, achilia avuke sasa. Maisha yake, viatu vyake vilivyokwenda. Toka pepo, achilia. Mkono wa Yesu ulio dhahiri unanyoshwa kwako, unanyoshwa kwako. Ninapindua meza na viti vyao vya enzi waliokushikilia. Toka pepo, achilia. Tangu leo, tangu leo utavuka unakostahili kuvuka. Leta miguu, leta miguu, leta miguu, leta miguu, leta miguu, leta miguu, leta miguu. Miguu hii waliifunga usivuke. Inua mikono yako. Kuna mtu mwingine pale nyuma walikuchukua nyayo zako. Rakasha, wewe uliyechukuliwa nyayo, piga kelele katika jina la Yesu. Kuna mtu maisha yako hayapo. Naona nyayo za mtu zinaondoka. Walikuchukua nyayo zako, nyayo zako, nyayo zako. Wamekamata hatua zako. Kila ukipiga hatua ya elimu wanakamata, kila ukipiga hatua ya ndoa wanakamata, kila ukipiga hatua ya kuvuka wanakamata, wanakamata. Hawataki uvuke, hawataki uvuke, hawataki uvuke, hawataki uvuke. Hizo hatua zako. Kuna mwingine pale katikati, baraka taka saka korabako taka saka rakataka saka rama. Ulishamaliza primary school lakini bado naota huko primary. Ulishamaliza sekondari bado naota huko sekondari. Kamata mtoto anamtupa yule kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekamatwa kwenye sekondari, wewe uliyekamatwa kwenye chuo, hebu kanisa inua mikono kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono, inua mikono pale kwenye kona, pale kwenye kona, kwenye hilo faili lako. Fyatuka raka makosaka raka saka bakoko ramaira raka makosaka raba. Natamka juu ya maisha yako raka ra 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 raka sakaba raka sakaba raka sakaba. Wamesema avuki huyo, hata maisha yako huko Kadesh Barnea unazunguka rabakosa indaraba ondaraba. Inua mikono, bado naona mafaili yanapiga kelele. Kuna mtu ulitakiwa uwe mbali. Rabako orabako fyatuka raka makosa ekerebosi. Inua mikono, naliona begi linafungwa, naona begi linafungwa. Kuna mtu anaondolewa kwenye ndoa, kuna mtu anaondolewa kwenye ndoa. Futa hiyo lahana ya kuzalia nyumbani, futa laana ya mimba, futa laana ya kutopokana mume, futa laana hiyo. Hebu kila mtu futa, naambiwa futa, naambiwa futa, naambiwa futa. Futa kwa ndugu zako, futa kwa dada zako, futa kwako mwenyewe. Naomba ufute, naomba ufute. Sioni watu wanaofuta, naona watu wanaojifikirisha. Hebu futa, hebu futa, hebu futa. Haraba, Hajizania amesimama, Hajizania amesimama. Angalia asianguke. Sasa unavuka, sasa unavuka kwa damu ya Yesu, unavuka. We ni lango, we ni lango, we ni lango. Linavuka lango, linavuka lango, lango hili linavuka, lango hili linavuka, lango hili linavuka. Naweka damu ya kunyunyiza, Waebrania 12:24, damu ya Yesu na iweke kwenye lango. Dada unavuka, takasika kwa damu ya Yesu. Miguu rabakota rabakosaka, afunga, hakuna kuvuka, hakuna kuvuka. We ni lango, unavuka, unavuka. Bwira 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 rakama, walishafunga, hakuna stepo, hakuna hatua na kufungulia hatua. We ni lango la mzaliwa wa kwanza, hatua zako zinafunguliwa, hatua zako zinafunguliwa, hatua zako zinafunguliwa. Hilo zuio waliokuwekea unalivuka kwa damu Yesu. Saka horabakasaka horabasaka, miguu yake inafunguliwa, hatua zako zinafunguliwa katika damu Yesu. Horabakairabo, nafungua lango, nafungua lango. Hii miguu walishaifunga, walishaifunga miguu yake, anavuka hatua, vuka hatua. Aliye na imani aombe, ombea miguu yako, semea miguu yako. We dada omba, we kaka omba, maistaraba robokosa, miguu yako, hatua zako, hatua zako walishazika, walishazika, walishazika. Rorabaka horabaka horabaka, ombea miguu yako. We ni lango, lango linavuka.
Miguu ya biashara, miguu ya ndoa, miguu ya kazi, miguu ya cheo inavuka. Orabasaka, ondarabakaraba, ondarabakaraba, irabakosa, orabakoraba, warisha sema miguu yako oraba rakabairabo shantara makorea indaraba sairabo ondarabakairabo, miguu yako inafunguliwa, inafunguliwa, inafunguliwa. We ni lango, lango linavuka. Nagusa miguu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Yesu, leo hii ninavuka, ninavuka, ninavuka. Mimi ni lango, leo navuka. Makofi ya shangwe na vigeregere, makofi ya shangwe na vigeregere. Yako mambo hatuyajui zidi ya lango lenu, zidi ya maisha yako. Unaona kabisa hii si bure, kuna kitu kimewekwa. Somo hili Mungu hawezi kulileta bila sababu. Ameniambia waambie kama Yesu mwenyewe walimtolea sadaka ili kumzuia asiwe sadaka, sembuse wao. Na uwezo kawa na mipango, na uwezo kawa na watoto, unaweza kawa na mambo mazuri unawaza, lakini hayaendi. Sababu ya nini? Sadaka langoni. Waambie wajiandae. Sasa we ambaye unaona kwamba kwenye familia ama we mwenyewe kwenye maisha yako unaona unazunguka tu, hakuna mambo yanayoenda, unasema Mungu wangu, kwa somo hili nimeelewa, nami nataka nitoe sadaka yangu. Nyosha mkono wako juu, uliyenielewa nilichofundisha, mpe Bwana makofi ya shangwe. Kwa ibada ya Jumapili itakuwa ni ibada vita vya kisadaka kwenye lango. Sadaka itapambana na sadaka. Maneno yako yaweke ndani ya sadaka, mipango yako weka ndani ya sadaka. Mwambie Mungu naiweka, acha wao waweke. Zaburi 27:8, hao wanataja magari, hao wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kama wamefunga faili, sisi tunafungua faili. Nasema kama wamefunga faili lako wakasema hakuna kazi, tunaandika faili jipya, kazi ipo. Unaweza ukawaza mchungaji ataomba sana, naweza nikaomba, lakini bila roho wa Mungu siwezi. Yako mambo yamejificha. Unaweza ukajikuta miaka yako yote huko unazunguka, miaka 38, miaka 40, miaka 20, miaka 15, hukui, uongezeki, uko vile vile. Si kwa sababu yako wewe, wamekutolea sadaka usikue. Wanadumaza mambo yako, wanadumaza future yako, wanadumaza future ya watoto. Mungu leo akuvushe kwa jina la Yesu. Bwana kanisitiza, rudi pale, usikimbie kwenda mbele, warudishe kwenye lango la sadaka. Sikuwahi kuwaza kilichofanyika kwa Yesu, kilichosababisha aseme Baba, kikombe kiniepuke kama ni sadaka. Nilikuwa nafikiria tu labda alichoka au alifikiria kibinadamu, kumbe walimuwahi wakaweka sadaka langoni asiwe sadaka, wakamdemoralize. Kama si Mungu, mpango ulikuwa unafeli kama wa Adam kwenye bustani ya Eden. Vita vya ulimwengu wa roho havina fundi, vinahitaji mbinu za kiroho. Ukisema nimeomba leo nimemaliza, unajidanganya. Try. Jaribu kuona mambo yalivyo, si ndivyo yalivyo. Naweza ukafikiri unafanya vizuri, kumbe umesimama pale pale. Lakini Mungu atusaidie. Mimi nimeelewa na wewe umeelewa. Mpe Bwana Yesu makofi.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.